Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tumekuja mbele yenu kwa sababu juzi tulikuwa na mchango kwa ajili ya wanafunzi wa cherehani hapa, wanawake wanaosoma katika Mukuru kwa Reuben, na tukawaeleza tunadaiwa miezi 3, na pia tulikuwa tunaomba tuongeze miezi mingine 3 ndio kuwe na wepesi inshallah kwa ajili ya Allah. Alhamdulillah, kwa wale Waislamu wote ambao wametufikia, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Kuna Waislamu wamejitolea na alhamdulillah tumepata shilingi 32,000, 32,000. So tumebakisha 28,000 tuweze kucomplete hiyo mambo. So Muislamu, Allah amekujalia. Na kuna dada yetu kutoka France ambaye ni Amina, mashallah, Amina Said, mashallah, ametupiga pia booster na yuko na mjukuu wake pia mgonjwa. Tunaomba Waislamu wote tumkumbuke katika dua, huyu mjukuu wake anapitia matatizo, Allah amfanyie wepesi. Na Waislamu wote kwa jumla, yeyote ambaye ni mgonjwa Allah awape shifa, na yeyote Muislamu ambaye yuko na matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee, kwa sababu mambo ni mazito zama hizi duniani, mambo yametokea haya na haya na haya, mambo yanakuwa ni mazito. So Waislamu kwa ajili ya Allah tumebakisha shilingi 28,000. So hao ni Waislamu 28 ambao Allah amewapa uwezo, wanaweza tupa shilingi 1,000, 1,000, 1,000 kwa ajili ya Allah. Itakuwa ni kheri kubwa na itatusaidia katika kuisukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele, kwa sababu hii sehemu ya wanawake kushona imetusaidia sana kuwashikilia wanawake waweze kusoma madarasa. Unaona, wanakuja kushona kisha wanasoma madarasa. Mwanzo walikuwa tu wanasoma madarasa, anaondoka anaenda, wengine wanachelewa, lakini kwa sababu anajua lazima akuje asome hiyo kushona, hiyo hiyo tena anapata anaenda kusoma madarasa. So wanasoma madarasa, wanasoma kushona, so inawashikilia vizuri sana. So Waislamu tunaomba kwenu wale ambao Waislamu, najua kutoa sio kwa ajili uko na mali, kutoa ni imani, ni takwa. Unajua kuna leo na kesho siku ya Kiyama, unajua unaenda kupatana na Mola wako, unajua siku ambao utaondoka duniani, kitakacho kusaidia ni amal ile ambayo umetanguliza mbele ya Allah. Nini hicho umetanguliza mbele ya Allah? Ukitoa shilingi 10,000 useme hii nimetanguliza mbele ya Allah kwa ajili ya kuwafanyia Waislamu ndugu yangu wepesi katika dunia hii. Wanapitia mazito. Kama wana uwezo wallahi tungechangishana hapa tuweze kulipa, lakini tunajua hali ya kijiji iko chini sana. Watu wengine hata kupata riski ya kula hii kijiji inakuanga ni shida. So watu wa kijiji hapa kidogo tuko chini. So ndio tunaomba kwa wale Waislamu ambao Allah amewapa hiyo fadhila, wana uwezo na wanajua hawatapungukiwa katika mali yao. Hakuna mtu aliyetoa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu akawa fukara. Allah huwa anamuongezea, anamuongezea kwa sababu anajua huyu ananusuru Waislamu wenzake, naye Allah anamnusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. So Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia na ametupa baina yetu, kuna wale amewafadhilisha kuliko wengine, so tuweze kuwanusuru wale ambao kidogo wako chini, na tunaomba hiyo 28,000 kila Muislamu aparticipate. Tukipata Waislamu 28 tunamaliza hiyo, inakuwa mambo ya madrasa tumemaliza, kwa sababu kwa sasa tumepokea 32,000 alhamdulillah. Kwa hiyo tunashukuru. So Ustadh Hassan.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile mwalimu mwenzangu amesema ni kwamba tulikuwa tumeanzisha hiyo kitu juzi na hawa ni dada. Maneno ya wanawake ni tofauti na wanaume, sababu hawa ni watu ambao wameingia katika dini, na imagine wameingia katika dini, ni kizazi, wanaanza kizazi kipya sasa, kizazi cha Kiislamu pale, na lazima tuwashikilie na njia yote inawezekana. Ndio naona mambo ikitoka inahusiana na wanawake, sisi huwaga haturudi nyuma, huwaga tunahakikisha tumewashughulikia mpaka kitu yao imefaulu. Na hii ni sadaka tujaria ambayo ni sadaka ya kuendelea. Na watu wengi, kuna watu wazazi wao pengine hawako hai, wameshaondoka, wametangulia katika haki, ala warehemu na wape jana na wasamehe makosa yao. Unaweza toa sadaka kwa sababu ya mzazi wako. Unaweza toa sadaka kwa sababu pengine uko na mgonjwa, ungetaka huo mgonjwa afanyiwe dua na Waislamu ili aweze kupata shifa na mambo yake iwe sawasawa. Kwa hivyo hii ni hela kidogo sana, hii si pesa mingi. Unaona hata tu already almost nusu yake imepatikana. So tungeomba hiyo ingine imebaki Hii hata Muislamu mmoja tu, kuna Waislamu wako na uwezo, kuna Waislamu Mungu amewafadhilisha wako na uwezo wa hali ya sawasawa, anaweza toa hata zaidi ya hiyo na aseme hata hiyo ongezeni, waongezeni hata hiyo ingine. So ingekuwa ni bora zaidi. Na hiyo tulisema ni dola mia ngapi? Ilikuwa dola mia ngapi? Tumepatikana 30. So ile imebaki ni kidogo. Kwa hivyo toeni na Allah atawafanyia rahisi. Ukitoa ndio Mungu anaongeza zaidi. Na sadaka mjue inasafisha mali. Sadaka ndio usafisha mali. Na ukitaka mambo mengine, pengine mambo ya mtu pengine imeenda haikuenda sawa kwa sababu ya kusahau, sadaka ndio inasaidia mali ya mtu na inasafisha mali. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio naona wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale wenye uwezo ndio walikuwa wanatafuta maskini, lakini siku hizi imekuwa opposite. Yaani wale hawana ndio wanatafuta wale wako naye. So inshallah ndugu zetu, dada zetu ambayo ni watu wetu tunakuwa nao katika mambo ya dawa, naomba tushirikiane, hii ni kitu kidogo tuimalize, twende kwa mambo mengine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na pia kabla sijasahau, wale wote wametangulia mbele ya haki, tuombeeni dua Mwenyezi Mungu awafanyie pesi katika kaburi yao na awape jana Firdaus. Kuna ndugu yetu pia kutoka pande ya Dubai ametangulia juzi, na alikuwa pia ni miongoni mwa watu wanatusaidia katika harakati, alipata accident kisha akatangulia mbele ya haki. Hii ndio njia ya kila mwanadamu na Allah amepangilia maisha ya mwanadamu. Na kuna ndugu yetu alikuwa ni mtu ya dawa anaitwa Yusuf Wambogo, pia alitangulia mbele ya haki. So wote waliotangulia mbele ya haki, naomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kaburi zao, awape kitabu na mkono wa kuume siku ya Kiyama, na sisi zote tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumekuja mbele yenu kwa ajili ya ombi ambao tunaomba kwa ajili ya hapa Mukuru kwa Reuben. Hii ni timu ambayo wanasoma madrasa hapa, ni watu wa kusilimu mashallah, na pia walikuwa wanakoswa wanaendelea ya kushona, na kuna dada yetu ambaye alikuwa anaongoza katika hiyo mambo ya kushona, ambaye alikuwa anatulipia hapa shilingi 5,000 nyumba na shilingi 5,000 mwalimu, lakini kama miezi 3 hivi amelemewa na ikawa ndio hivyo, hatuna budi isipokuwa tuje kwenu Waislamu kuwaomba hiyo msaada. Tunahitaji kwa ajili ya Allah ili hii programu isikufe. Hawa bado hawajamaliza ile kosi ya kushona, na ni jambo ambalo ilikuwa inasaidia zaidi, yani inawasaidia wanasoma dini na wanaendelea kushona. So tunahitaji kwa ajili ya Allah tupate kwanza shilingi 60,000. Hiyo 60,000 ni kwamba kulipa hiyo deni ya miezi 3. Deni ya miezi 3 ni shilingi 30,000 ambayo tunadaiwa. Leo ni tarehe 2 ama ni 3? Leo ni tarehe 3. So tunadaiwa miezi 3 ambayo ishaisha. So tulipe hiyo miezi 3. Mwezi mmoja nyumba tunalipishwa 5,000 na mwalimu analipwa 5,000. So ni 10,000 kwa mwezi. Miezi 3 inakuja 30,000, na tukiongeza miezi ingine 3 mbele itakuja elfu ingine 30, zinakuja 60,000. Tunaomba hivi kwa sababu hatuna sponsor mwingine. Akijitokeza yeyote ambaye anaweza sponsor, wallahi atakuwa amefanya jambo la kheri. Lakini kabla tupate sponsor, Waislamu tunaomba tujitolee kwa wale ambao wanatufahamu na wanajua kusukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele. Tukimaliza hii ya mambo ya kushona, tunaweza tukachukua watu wengine wawili watatu, kukipatikana Muislamu anajitolea, wakaenda wakafanya driving, na wakifanya driving wanachukua gari wanaanza kufanya taxi huku na wanapata riziki yao. Ni kusaidiana, kwa sababu wakati tunaishi duniani tunaishi kwa ajili ya kusaidiana wengine kwa wengine, na Waislamu tunaishi kama mandugu. Unaona, eh? Ukiona dadako ana shida, ukiona ndugu yako ana shida, tunasaidiana. So hili ndio jambo kubwa ambalo limefanya tuje mbele yenu Waislamu kuomba msaada kwa ajili ya hii madarasa isiweze kufa, na kwa ajili ya hiyo tunaomba tu hiyo msaada iweze kupatikana inshallah. Wacha tumsikie Chairedi, manake yeye ndiye anajua mengi kuhusiana na hapa, inshallah anaweza akatuambia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kwanza namshukuru sana mwanzilishi wa sehemu hii ya mradi huu wa kushona cherehani. Hakika umekuwa wenye manufaa sana kwa akina mama, hasa sana sisi wakina mama wa Mukuru kwa Reuben, wengi ni wa kusilimu na imetusaidia sana. Pili, nyumba yenyewe tunadaiwa miezi 3 na mwalimu pia anadaiwa, tunadaiwa mwalimu pia miezi 3. Dada yetu amelemewa kidogo na huu mzigo, na tunaomba kama kuna mfadhili mwingine ambaye anaweza endelesha huu mradi aweze kujitokeza ili auendeleze, maana ulikuwa ni wa manufaa sana kwa akina mama. Maana tunapokuja kusoma cherehani tunaingia pia madrasa, tunasoma pia na dini, na inakuwa ni yenye faida sana. Hasa wakina mama tunaokaa nyumbani, imekuwa ni ya faida sana, na tunakuja hata na watoto wetu na tunapata muda mzuri wa kusoma ili kujiendeleza na sisi tuweze kupata shilingi yetu moja mbili kwa mujibu wa kuendeleza hali ya maisha. Mwisho kabisa nasema hivi, kama kutajitokeza mfadhili yoyote ambaye anaweza leta hata mradi mwingine tofauti na huu, pia tunamkaribisha sana hapa Mukuru kwa Reuben. Asante sana.
Shukran sana, shukran sana. Imamu, nawe sasa wakati ni wako. Najua hii mradi ni ya dada zetu ambao ni mambo ya kushona, na Allah akijalia, wallahi, kwa sababu najua kuna Waislamu wana mali na wana uwezo, na wallahi kuna wale Waislamu wanajua leo tuko duniani, kesho tuko wa akhera, na wataenda kuulizwa kwa yale mali Allah amewapa. Mimi najua kuna Waislamu wana uwezo. Hii 60,000 tunaweza pata hata kwa siku moja, tunaweza pata alafu tukamaliza hiyo. Pili, tunaweza tukapata hata Waislamu, manake kuna vijana wa kusilimu hapa, wazee wamesilimu ambao kibarua imekuwa ni ngumu, na kuna Waislamu wana uwezo, wanaweza hata kununua hata pikipiki mbili, pikipiki tatu, ukapatia mzee akaweza kulisha familia yake, akawa anakuja anasoma madarasa na anaendelea. Lakini hiyo ni mradi ingine ikipatikana inshallah. Kwanza tumalize hii, tupate hiyo 60,000 kwa ajili ya hii mradi ya kushona iendelee, waweze kumaliza kosi zao, alafu tuangalie mambo ingine baadaye inshallah biidhnillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukaweza kupata nafasi hii ya kuweza kuongea na Waislamu wenzetu, na pia shukrani zangu za dhati kwa mwanzilishi wa mradi ambao ni Ustadh Aisha. Wallahi alifanya jambo la maana sana kuweza kutuinua, lakini unajua kwa Mwenyezi Mungu sana anasema kwamba walanabluwanakum bishai'in, ndio pata mtihani. Katika mitihani ni kupanga mambo agafeli. Yeye kama mwanadamu amejitahidi sana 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 kutuendeleza kwa mambo tofauti, amesaidia kwa mambo tofauti, lakini amefika sasa akasema, imamu, kwa sasa hivi hali yangu iko chini. Na mimi nikasema kama imamu, maana kama imamu nawakilisha Waislamu wa Mukuru kwa Reuben. Nikasema baadaye mradi kuharibika bila kuelezea Waislamu, acha nielezee Waislamu watusaidie. Maka sasa hivi tunadaiwa miezi mitatu, kama kiongozi wetu alivyosema kwamba mtusaidie kwa muda wa miezi mitatu 10,000 na 30,000, na miezi mitatu ijayo tulikuwa tunatafuta mfadhili ndio ni shilingi 30,000 ambayo itakuwa ni sawa na shilingi 60,000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema taawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal 'udwan, saidianeni katika mambo ya kheri na uchamungu, wala msaidiane katika mambo ya madhambi na kufanyana wadu. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu bila mali, Uislamu haiwezi endelea. Hao dada zetu ambao wengi wao ni watu wa kusilimu wamependezwa na Uislamu, wakaja kuona ukarimu wa Uislamu walivyo wakarimu, wakaingia katika Uislamu. Na katika mambo pia imekuwa ni sababu imewavutia kusoma madrasa. Wanasoma hapa cherehani, baada ya kumaliza cherehani wanaingia madrasa, wanasoma dini yao. Na hii ni kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha katika maombi, kimuomba umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu, nipatie mema dunia na akhira mema na uepushe na moto wa jahannam. Mema dunia lazima mtu apate kujikimu kimaisha, na huu mradi ulianzishwa lengo lake ni wakina mama wajikimu kimaisha. Mama akiwa uchumi wake ni mzuri, mtoto atakuja madrasa, haitakuwa shida kupata mambo madogo madogo madogo. Kwa inshallah kila nasikia sauti hii tunamuomba inshallah huu mradi usikwame, achangie chochote atakachokuwa nacho ili mradi ufanye nini, uendelee. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemuondoshea dhiki Muislamu, maanake huo mradi ukifa ni dhiki kwa akina mama. Walikuwa wamezoea kuja hapa cherehani, wakisoma cherehani, ukimaliza cherehani wanaingia madrasa. Sasa ikiwa sasa tutakosa watu kutusapoti, Huu mradi kuharibika itakuwa ni dhiki kwa watu wa Ruben. Mtume akasema atakayeondoshea dhiki Muislamu yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea dhiki katika dhiki za siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiki. Matarajio yetu inshallah ni kupatikana watu ambao watatusupport.
Inshallah. Nadhani na kuna wale wamejua kushona shona, naona hii ni ya kushona eh. Hii ni dera. Ni dera eh? Mashallah. Naona wameanza kujua kufahamu kushona madera, itakuwa wao wenyewe wanashona mashallah. Ajab. Na kuna hii short naona, unaona sasa badala ya mtu kwenda kununua nguo za shule, ananunua tu material anashonea watoto wana nini, badala ya watoto kuenda na suruali imeraruka raruka, unaona. So watu wameanza kufahamu. Na hii ingine ni skirt mashallah. So unaona eh? Namna hivi unaona, na no, bado hajamaliza kabisa kufahamu kushona kabisa, ndo wanaendelea namna hivyo. So ni muhimu sana Waislamu tusaidiane kwa ajili ya Allah tupate hiyo 60,000. 60,000 nadhani ni dola 500, kwa sababu dola saa hii dola 100 ni kama 12,000. So dola 500 inakuja 60,000 itajaa. Unaona, so tukipata dola 500 itakuwa tumemaliza. Nataka tulipe hiyo deni miezi 3, alafu tuwalipie miezi ingine 3 ijayo, kabla tupate mtu ambaye atakuwa akitusimamia kila mwisho 10,000 10,000, itakuwa ni kheri. So ndio tumefanya hivyo kwa ajili ya Allah. Nadhani Ustadh Hassan, nafasi ni ya kwako. Na kuna baadhi ya hapa ambao wacha wale wamesilimu nyuma nyuma, wale waliotangulia ni wale tulipatia cherehani. So anafanya kosi hapa na ana cherehani yake, anaweza jiendelesha katika maisha pole pole inshallah. Hassan, nafasi ya kwako inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Nafikiri kama vile tulivyokuwa hapa wakati tulikuwa tunaanzisha hii program, wakati dada zetu walikuja wakapata cherehani, nafikiri tumepata mafanikio makubwa sana, na hii ndio tunaitaka sadaka tujaria. Ile sadaka ya kuendelea ndiyo hii. Hebu imagine mtu ameingia katika dini, umemsaidia, ameweza kusoma, akachukua nini yake, akaenda akajifanyia kazi yake, anasoma madarasa. Kwa hivyo hiyo ni kazi kubwa kubwa sana. Kwa hivyo Waislamu wale ambao ni mandugu zetu na marafiki zetu ambao wanatujua zaidi, wanatufahamu zaidi, tungetaka hii mradi uwe kubwa, hata uendelee zaidi. Na pia kuna wengine nasikia wameongezeka, wanataka kujoin, na tutapanga mpango ya kununulia cherehani baadaye. Tukimaliza hii kwanza ya kwanza, tutakuja hiyo ya pili baadaye, tutatafuta cherehani hizo. Na pia kuna watu wengi katika vijiji. Unajua misaada mingi inafaa inakuja katika vijiji, kwa sababu vijiji kwanza ni watu huwaga wanasahaulika sana. Watu wengine ndio naona hata wakati ya Ramadhani kama ni chakula inapeanwa, mara mingi unakuta pengine inaenda pahali ingine, unakuta saa zingine pahali ingine inasahaulika. Na kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna vijijini. Kwa hivyo watu wa vijiji wanafaa kwanza wapate, kwa sababu hali ya maisha pande hizi inakuwa iko chini, sio kama maeneo zingine. Kwa hivyo tungeomba Waislamu, nafikiri hiyo tumesikia ni 60,000, ni dola 500, na hiyo Muislamu mmoja anaweza kujitolea, especially dada zetu ambaye mnatusikia mko nje. Jaribuni kuangalia dada zenyu. Najua nyinyi akina mama mna huruma zaidi kuliko sisi wanaume. So jaribuni kuangalia pia madada zenyu. Madada zenyu ndio hawa wameingia katika dini. Hebu angalia wengine wameingia katika dini, wamezaa watoto Waislamu, wameanza kuwa na kizazi ya Waislamu. Kwa hivyo hii ni juhudi kubwa sana. Na pia hapa tuna walimu ambao wanafundisha hawa dada zetu. Kwanza walimu wa madrasa wako hapa, wanawafundisha hawa dada zetu watu wa kusilimu. Hawa walimu wanafundisha watu wa kusilimu pia, mbwe mnawaangalia inshallah. Kunaweza kuwezi kukosekana Muislamu mmoja anaweza kuangalia walimu. Saa zingine wanaangaliwa kitu kwa sababu wamejitolea bure kuwasomesha. Na ni watu ambao pia wako na mafamili zao. Kwa hivyo tungeomba tu kama kukupatikana mtu pia anaweza kuangalia walimu, anaweza kuangalia. Lakini kwanza hii tumalize hii jukumu hii ya kwanza. Hii kwanza ipatikane, tumalize hii alafu tuende part 2. Nafikiri tukienda part 2 baada tukimaliza mwaka mmoja mwaka mbili, nafikiri mtakuja kuona maendeleo. Mimi najua saa hiyo watakuwa wote wako fully qualified, watakuwa wamejua kushona na watakuwa wakishona nguo. Tunataka wae wajifunze wajue kushona mpaka wawe wanashona nguo ambazo zinaenda zinauzwa, inapelekwa kwa market.
Yaani watengeneze nguo, wanaweza toka hapa ziende ziuzwe pahali kama Eastleigh ama pahali ingine ziuzwe. Kwa hivyo tunataka pia wawe expert katika mambo ya kushona, na mimi najua kwa uwezo wa Allah, nafikiri hii juhudi yetu hapa katika Mukuru wa Reuben itafaulu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani ndio hivyo. Inshallah tutaenda na kamera pande ya hapa ndio watu waweze kuona nyumba yenyewe na nini. Nadhani ustadhi utatufungulia ndio tuweze kumaliza. Mimi nadhani tumemaliza inshallah, ni kufanya dua, tuombe Mwenyezi Mungu afanikishe hili jambo liweze kufaulu inshallah. Manake na ndugu zetu wako pande ya Ufaransa, Amerika, kuna wengine wako Dubai, kuna wengine wako Oman, Scotland, wapi Ujerumani, wakisikiza inshallah kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu atie moyo zao ziwe nini, waweze kutusaidia tuweze kuendelea inshallah mbele. Shukran sana. Acha tufike hapo kwa nini sisi tuone namna gani funzia, na hii ndio room yenyewe. Hapa ndio room yenyewe inshallah, kama cameraman ataweza kufika hapa, ndio room yenyewe hii, ndio tunaomba tuweze kulipiwa inshallah. Hii ndio room wanajifunzia kushona, kiti ziko, kila mwanafunzi anakaa na mwalimu anawafundishia katika hii room. So hii room ndio tunadaiwa kila mwezi shilingi 5,000, na mwalimu mwenye anatufundishia kwanza anatulipisha bei rahisi sana, anatulipisha 5,000 kwa mwezi. Na so Waislamu tunaomba tu kwa ajili ya Allah. Ninajua kuna vidume wa Allah, kuna dada zetu ambao Allah amewapa uwezo, wanaweza wakatoa kwa ajili ya Allah. So hii ndio sehemu yenyewe, na hapa ndo huwa tunafundishia wale watu wa kusilimu kushona, na pia wanasoma madrasa. So inakuwa tunawafanyia wepesi pande zote mbili, wanasoma madrasa na wanasoma mambo ya kushona, waweze kujisaidia kimaisha, kwa sababu usiposaidiana namna hivyo itakuwa hakuna jambo ambalo watu walikuwa wakisilimu kisha wanaachiliwa, mtu hajasoma dini, hajasoma chochote. Lakini hapa kwa kijiji tuliamua inshallah, yeyote anayesilimu tunaweza kumshikilia, hususan wanadada tukaanza nao, alafu tutakuja kwa wanaume tuangalie nao tunaweza kuwasaidia namna gani, lakini kwanza tumalizane na upande huyu wa dada zetu inshallah. So Waislamu, mmesikia hii tangazo, tufanye nusra kwa ajili ya Allah, tufanye nusra kwa ajili ya Allah inshallah. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.